Hallelujah. Are you ready, my brother? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ni Zaburi 107 mstari wa 13 hadi 22. Kwamba safari, tunapoongelea kuhusu safari ya ushindi, Wakristo ama watu wengi wanaona ushindi kabla ya kuona safari yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wanaona ushindi kabla ya kuona safari. Wakristo wanatarajia ama waumini wengi wanatarajia ushindi lakini hawatarajii safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumeongelea kuhusu safari ya ushindi. Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia kwamba ondoka na uende, nenda mahali usipopajua, maana pale mahali nitakupa utamiliki. Akampa ahadi ya umiliki, akampa ahadi ya maisha mazuri, akasema nchi hiyo ni nchi ambayo imejawa asali na maziwa na matunda, nchi nzuri yenye furaha. Akamwambia Abrahamu. Lakini kumbe Abrahamu alipoondoka alianza safari ya kwenda mahali asipopajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Abrahamu alisafiri safari ndefu, akasafiri safari akaenda hadi akasafiri safari ya kwenda kwa baba, akaondoka katika dunia. Uzao wake ambao ni Waisraeli, ambao ni wana wa Yakobo, na wao pia wakasafiri safari ya kuingia Misri. Wakaingia katika nchi ya utumwa, wakakaa katika nchi ya utumwa. Walipokaa katika nchi ya utumwa, kuna yule alikuwa amesafiri amewatangulia pale, akawachukua pale na akaondoka pia, wakabaki pale wakiwa katika safari ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa bado wakingali katika safari ya ushindi, wakaishi chini ya ufalme wa Farao wa kwanza, akaondoka ambaye aliwajua. Wakabaki tena wakaishi chini ya Farao wa pili ambaye hakuwajua. Na Biblia inasema kwamba chini ya utawala wa Farao wa pili wakaishi chini ya dhuluma, chini ya maumivu, chini ya uchungu, wakasikia maisha yamewafika mwisho. Lakini kumbe bado walikuwa wakingali katika safari ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mkristo, wakati umeokoka, kuna safari ambayo unastahili kuitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari ambayo unastahili kuitarajia unapoelekea katika ushindi. Yes, you have been promised a victory, miracles. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Promotions na mambo makubwa. Lakini kwa haya mambo yote makubwa, kunayo safari ya kuyafikia. Ilibidi wana wa Israeli watembee safari kwanza ya kimaisha, wakaishi chini ya utumwa wa Farao, na Biblia inasema kwamba wakateseka, they were in distress, wakawa katika hali ngumu, na wana wengi wao wakiwa wamesahau kama kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasahau kama kunaye Mungu katika ile nchi. Wale wazazi ambao walikuwa wanamjua Mungu walikuwa wameshaondoka, na ule uzao wa Israeli ambao ulizaliwa pale ulikuwa unasikia tu palikuwepo na pana Mungu, pana kuanga Mungu wa baba zenu, lakini walikuwa wanajuta na kujiuliza kana kwamba kuna Mungu kweli, kwa sababu walikuwa wanapitia hali ngumu, na wale walikuwa wanawatesa walikuwa wanaabudu sanamu na miungu. Kwa hivyo kwao wao walikuwa wanajua tu miungu. Hii yote ni safari ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa wanajua tu miungu, hata hawakumjua Mungu, lakini kwa sababu wameshachaguliwa kusafiri safari ya ushindi, wao bado walikuwa wanatambuliwa na Mungu, hata wakiona wale wakiabudu miungu, wengi wao ni na uhakika kwamba hata walijichanganya kidogo tu, wakachanganyikiwa, wakakosa kujua kama kuna Mungu wa kweli. Kwa hivyo iliwabidi wengine wao wakaanza kuabudu miungu ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuishi kama wa Farao, kama wa Misri, lakini wakamsahau Mungu kwa sababu ya ile safari ngumu. Wengine wao hata wangeweza kucompromise ili waweze kupata amani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Asifiwe. Kama vile Wakristo nao pia nyakati hizi, wengine wao pia wana compromise, wanasahau kama kuna safari ambayo wanafaa kuwa wanasafiri, kwa sababu wanatarajia majibu yao yawe ni leo, wanatarajia ushindi wao uwe ni leo. Kwa hivyo Mkristo anaokoka, lakini akikaa kipindi fulani, akiingia kanisani leo, anaamini Mungu amtendee, anaingia kanisani wiki moja, mwezi mmoja, wa pili, akiona bado mambo hayajakamilika venye anataka, anakata tamaa. Wana wa Israeli waliishi miaka, wakazaa, wakaongezeka, na Biblia inasema kwamba ikafikia mahali ambapo waliongezewa uchungu ili wasizaane sana. Lakini laiti wa Misri wangejua kwamba hao walikuwa katika safari ya ushindi. Maana Biblia inasema kwamba the more waliwaongezea uzito na mizigo, the more walizidi na kuzaa, the more waliwafinya wasizaane sana, ndio walizidi na kuzaana sana, wakawawekea mateso ya kazi ili wachoke waishe, ili wasizaane sana, lakini ndio walizidi na kuzaana sana mpaka wakainuka na mipango ya kuua watoto wa kwanza. Musa angeuawa katikati yao, lakini jinsi walivyojaribu sana ndivyo na wao waliongezeka, kwa sababu walikuwa katika safari ya ushindi. You cannot overcome the one who has been called or chosen to conquer and to come up with testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa ni sharti wakuja na ushuhuda. Hata njia gani wangejaribu kuwafinya hawangeliweza. Na Biblia inasema kwamba katika hiyo hali they cried unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kungojea tu kwamba nimeokoka sasa, mambo ya kuwe tu nywee, nipitie ikuwe tu sawa, itakuwa ukipitia kachangamoto kadogo unaona kama Mungu amekuacha. That is not the journey of victory. That is not where you can come up with testimony. Huwezi ukapata ushuhuda katika hali hiyo hiyo ambayo unataka, itakuwa tu nywee. Ukiwekelewa mikono leo uombewe, unataka tu ukitoka pale pasiwe na challenge yoyote. No, hapana, hiyo sio safari ya ushindi. Pasina mtihani hakuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Pasina mitihani kuwekwa mbele yako, usitarajie kwenda to another level, usitarajie kwenda kwa kiwango kingine kama hautafanya mitihani. Na kabla ya mitihani lazima kunayo masomo. Pasina masomo hautapata mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofanya masomo na ukose kufanya mitihani, basi inamaanisha hamna ushindani, na kama hamna ushindani, basi hakuna wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakawekwa kwa masomo katika nchi ya Misri, wakapitia hali ngumu, wakafanya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huku wanaambiwa, najua kwamba kuna wale walikuwa wanawaambia kuna ahadi tuliambiwa, kuna baba yetu alikuwa anaitwa Abrahamu, kuna baba yetu alikuwa anaitwa Yakobo, huyo anapendwa na Mungu, aliitwa na Mungu, anaitwa Abrahamu. Wanashangaa kweli huyo Abrahamu tujai muona kweli kunaye huyo Mungu? Kama vile Wakristo pia wanapitia hali ngumu sometimes, mambo yanakuwa mabaya, watu wanakuangalia wanaona kana kwamba wewe sasa wewe yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ona kama yako imeisha, you are going nowhere. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona wewe hautaweza anything, lakini kumbe kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni kilio cha aina gani unakilia, haijalishi wanakuona kama nani ama kama nini, haijalishi ni majina gani watakubandika, maana hawa walikuwa wamepewa jina, wakapewa jina watumwa wa Misri, wa watumwa wa Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They were slaves. They were called slaves under Pharaoh. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaitwa watumwa. Lakini hata wakiwa katika ile hali, Wamisri hawakujua kumbe wanajaribu kutawala anayestahili kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hawakujua kwamba huyu ako katika safari ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakawapa majina mabaya, haijalishi ni jina la aina gani unapewa. Wakapewa majina ya watumwa, wakapewa majina ya prisoners, wakafanyishwa kazi. Maana kazi waliofanya hata sio ya utumwa tu, walifanyishwa kama prisoners. Ninaona Waisraeli wakiajiri pia watu kutoka mataifa mengine, lakini walikuwa watumwa wa Kuna wakati mnafaa kuwatangazia Jubilee, mnawapea freedom, wanaenda kwao, wanafurahia, wapeni uhuru wakati wa maabudu, wapeni nafasi ya maabudu, wafurahie, wawe na freedom, wajisikie na muwalishe. Lakini hawa Waisraeli wakiwa katika nchi yao, wale wa Misri walifanyishwa kazi kama wafungwa, prisoners. Yaani jina likaharibika, they were prisoners in that country of Egypt. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.